Hamna mtu kazaliwa na matatizo, hamna mtu kazaliwa na laana, hayupo. Hakuna mtu kazaliwa na magonjwa, hakuna mtu kazaliwa na mikosi, hakuna mtu kazaliwa na mabalaa. Kila kiumbe cha Mwenyezi Mungu kilizaliwa hivi, clear kabisa hivi. Mfano wangu wa kwanza huu. Lakini ulipewa saini na Mwenyezi Mungu ulipotua kwenye ardhi ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu akakupa saini ya kulia. Hakuna mtoto anazaliwa anacheka. Kila mtoto anayezaliwa analia kwanza. Mwenyezi Mungu anakupa saini, umekuja kutafuta furaha yako. Kucheka hautachekeshwa, itabidi wewe upambane katika dunia ili uipate furaha yako sehemu ndo ucheke. Usipotawala utatawaliwa, usipoinuka hakuna kukuinua, na ukilala wa kukuamsha hakuna. Asiyefanya kazi asile. Ukikubali kutumwa utakuwa mtawala, na mtumwa hana uhuru, hana uhuru mtumwa. Mtumwa hana sei, mtumwa hana kibali, mtumwa hana decision. Ndiyo maana ulipozaliwa tu ukaanza kulia, hakuna mtoto anacheka. Ukizaliwa umekaa kimya, ndo utamjua nesi ni shangazi yako au ni nesi. Mimi nilimuona nesi siku moja anampiga mtoto vibao, sikuamini. Nikasema kweli nesi ana roho ngumu. Unapigwa vibao vya mgongo, unaning'inizwa hivi, ongea, lia, kwa nini ulii? Kanuni ya dunia ni kulia. Sasa inakuwaje wewe unachekacheka ovyo? Huna gari, huna nyumba, huna kiwanja, huna shamba, huna maisha, unalala unacheka na nani? Amka kuanzia leo kijana wa Kiafrika. Hakuna kukaa kijiweni tena. Unacheza karata masaa 6, unacheza puru siku nzima. Amka, kuwa na pokea Bwana hiyo neema leo.
Po.